Judgment.
Ardhi iliyobeba hukumu, watu wake hawawezi kustawi.
The land that carries judgment, its people cannot nourish.
Ardhi iliyobeba hukumu, watu wake wanadumaa.
The land that is carrying judgment, its people are stunted.
Ardhi iliyobeba hukumu haitoi mche
The land that carries judgment, it doesn't give out the crop that is healthy.
wenye afya. Ardhi iliyobeba hukumu huwapiga watu wake.
A land that is carrying judgment, it attacks its people.
Ardhi iliyobeba hukumu huwaua watu wake.
The land that is carrying judgment, it kills its people.
Ardhi iliyobeba hukumu hushindana na watu wake.
The land that is carrying judgment, it battles against its people.
Ardhi iliyobeba hukumu huwakataa watu wake.
The land carrying judgment, it rejects its.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
This time, my message will have a title that says, Redemption of the Land that is carrying judgment.
Somo langu litakuwa lina kichwa kinachosema ukombozi wa ardhi iliyobeba hukumu. Kuna ardhi iliyobeba hukumu na kuna ardhi ambayo haijabeba hukumu.
There is a land that is carrying judgment, and there is a land that doesn't carry judgment.
Ardhi iliyobeba hukumu na ardhi ambayo haijabeba hukumu ni ardhi mbili tofauti.
A land that carries judgment, and the land that doesn't carry judgment. There are two different lands.
Ukombozi wa ardhi iliyobeba hukumu.
Redemption of the land that carries judgment.
Shika Biblia yako.
Hold your Bible.
Mungu wangu mzuri, mwaminifu, takatifu, Baba uliyeumba mianga mikubwa na midogo, najinyenyekeza chini ya neema na mkono wako ulio hodari.
My good and faithful God, Holy One, Father that created great skies and small ones, I humble under your grace and hand that is good.
Ninakushukuru kwa wema na fadhili, nakushukuru kwa amani ya taifa hili la Tanzania.
Thank you for goodness and mercy and peace of this nation of Tanzania.
Nakushukuru Bwana kwa kutuvusha vipindi vigumu katika miaka ambayo Mungu hatutaisahau kama taifa ni 2025. Lakini leo mjoli wako na mtumwa wako nimesimama mbele yako kwa neema yako na kibali chako. Nivishe roho ya ujasiri, utu na fadhili zako, roho ya uchaji na kukujua wewe. Nifundishe neno lako kwa hekima na maarifa na ufahamu mkubwa wa Roho Mtakatifu. Baba, fungua ufahamu wangu, fungua moyo wangu, fungua akili yangu, fungua masikio yangu ya ndani na macho yangu ya rohoni, ili kila nitakachokifundisha nione penye tatizo na niweze kulisolve. Baba, lakini zaidi ya yote fungua wanaosikia neno hili, walioko ndani ya kanisa hili na walioko nje. Tunajua tuna watu waumini wengi, mamilioni ya watu ulimwenguni, wote wanaofuatilia ibada zetu. Baba, kila mmoja anayesikia kwa njia yake tofauti tofauti, Mungu mpe kulisikia neno na kulishika na kuliishi. Fungua ufahamu, fungua masikio yake ya roho, fungua na macho, na neno hili likafanyike kuwa mbegu itakayodumu katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Natupa nje kila roho ya usaurifu, kila roho ya mahudhurio yoyote ya adui, katika jina la Yesu. Baba, asante, nafunika somo hili na ibada hii kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Yes. Ukombozi wa ardhi iliyobeba hukumu. Ukombozi wa ardhi iliyobeba nini?
Redemption of the land that is carrying judgment.
Hukumu. Ndugu zangu,
Brethren,
cha kwanza,
first of all,
ukiacha somo, lakini swali nililonalo kwako, je, utaijuaje ardhi iliyobeba hukumu?
if you leave the message, the question that I have for you, how will you know the land that is carrying judgment?
Kwamba hiki kipande cha ardhi kimebeba hukumu na hiki kipande cha ardhi hakijabeba hukumu.
That this piece of land is carrying judgment, and this piece of land is not carrying judgment.
Utaijuaje?
How will you know it?
Hilo kwanza, kabla hujaanza ukombozi wa ardhi iliyobeba hukumu.
First of all, before you start redemption of the land that is carrying judgment, the land that is carrying judgment, what type of it, and how do you know it?
Lakini ardhi iliyobeba hukumu ni ardhi ya namna gani na unawezaje kuifahamu? Na ardhi ambayo haijabeba hukumu ni ardhi ya namna gani?
The land that is not carrying judgment, what type of land is it, and how can you know it?
Vile vile unawezaje kuifahamu? Hilo lingine ni fumbo lingine ambalo liko nje ya somo langu.
The other one is a mystery that is out of my message.
Kuna ishara ambazo huko mbele nitakufundisha au nitakwambia ambazo unaweza kuijua ardhi iliyobeba hukumu.
There is a sign that ahead I'll teach you, or I'll tell you, that you can know the land that is carrying judgment.
Ishara fulani ukikutana nazo kwenye ardhi, au kuna vitu ukiviona kwenye ardhi, jua kabisa hiyo ni ardhi iliyobeba hukumu na inahitaji ukombozi.
Certain signs that you meet in the land, or the things that when you see in the land, know that it's a land that is carrying judgment and it needs redemption.
Lakini pia tunaona watu wengi sana wana malalamiko ya mafanikio.
But also, we see a lot of people, they have complaints of prosperity.
Malalamiko ya mafanikio kwamba mimi nilipohamia sehemu fulani, nilipohamia ardhi fulani, nilipohamia ofisi fulani, nilipoishi mtaa fulani, nilipojenga nyumba eneo fulani, nilipoenda kusoma nchi fulani, ndo maisha yangu yalivurugika.
Complaints of prosperity. That when I shifted somewhere else, in a certain land, when I shifted to a certain office, when I lived in a certain street, when I built a house in a certain place, when I went to study in a certain country, that is where my life was scattered.
Kwa hiyo kumbe kuna maeneo ambayo yanaharibu mifumo ya maisha ya watu na kuna maeneo ambayo yanaibariki mifumo ya maisha ya watu.
There are places that destroy the systems of people's lives, and there are places that bless the systems of people's lives.
Ni muhimu sana kujua udongo wa madhabahu unayoiabudu
It is very important to know the soil of the altar that you worship,
kwamba ni aina gani.
what type it is. Give an applause to Jesus.
Naongelea ardhi iliyobeba hukumu.
I'm speaking of the land that is carrying judgment.
Ardhi iliyobeba hukumu, watu wake hawawezi kustawi.
The land that carries judgment, its people cannot nourish.
Ardhi iliyobeba hukumu, watu wake wanadumaa.
The land that is carrying judgment, its people are stunted.
Ardhi iliyobeba hukumu haitoi mche
The land that carries judgment, it doesn't give out the crop that is healthy.
wenye afya. Ardhi iliyobeba hukumu huwapiga watu wake.
A land that is carrying judgment, it attacks its people.
Ardhi iliyobeba hukumu huwaua watu wake.
The land that is carrying judgment, it kills its people.
Ardhi iliyobeba hukumu hushindana na watu wake.
The land that is carrying judgment, it battles against its people.
Ardhi iliyobeba hukumu huwakataa watu wake.
The land carrying judgment, it rejects its people. Amen.
Biblia inazungumza kwa habari ya watu waliozaliwa taifa la Israeli pamoja na uovu wao, watu wa Yahudi na matatizo yao, lakini hakuna mtu yeyote aliyezaliwa kwenye ardhi ya Uyahudi au ardhi ya Israeli akienda dunia yoyote unaweza ukamshinda.
The Bible speaks about those who are born in the land of Israel with their sin, the Jews, with their problems. But there is no person that was born in the Jewish land or the land of Israel, when they go to any world, that you can defeat them.
Hamna. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishamalizana nao, akaita ardhi ya ahadi, nchi ya ahadi ya Mungu, nchi ya haki, the holy land.
Why? Because God had already finished up with them and called him the promised land, the promised land of God, the promised land of God.
Nami nataka nikwambie ardhi hii, ukipata matatizo,
I want to tell you this land, when you get problems, you've got problems, if you don't have answers, even if your child is diseased chronically, come and throw them on this land and then leave.
umepata shida, una majibu, hata kama mtoto wako ni mgonjwa hoi, kimbia mtupe kwenye hii ardhi tu, alafu ondoka. Kama saa kama dakika 2-3, utamuinua anatembea, anakuambia mami, where are you?
And then stay like 2 or 3 minutes. You lift them up and stand up and say, where are you?
Mami, I'm healed. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ndio maana vita ya hii ardhi ni kubwa kuliko vita yoyote.
That's why the battle of this land, it is greater than any battle.
Kuna watu ukiona ngoma yako ni nzito imegoma, njoo tu na hiyo document, tupa tu hapo, alafu nenda zako, mwambie Mungu, ardhi ya Omega inipiganie, mimi naenda kwenye kikao, mimi naenda kwenye kikao, ardhi iseme nami, mimi naenda kwenye kikao.
There are people. When you see that it's a chronic, just come with that document and just throw it here. And then you go, tell God, the land of Omega should fight for me. I'm going to a meeting. I'm going to a meeting. The land to speak to me. I'm going to a meeting.
Amina.
Amen.
Biblia inazungumza yule joka alikuwa anamfukuza mwanamke.
The Bible speaks that dragon that chased the woman.
Biblia inasema mwanamke alipokuwa akikimbia,
The Bible says when the woman was running, the land,
ardhi ikafungua kinywa, ikatoa mto, mto ukameza lile joka.
it opened up its mouth and it took out the rivers, and the river swallowed the dragon.
Soma kile kitabu cha Ufunuo. Kumbe ardhi inaweza ikakupigania, ardhi inaweza ikakushindia.
The land can fight for you. The land can fight for you, conquer for you.
Ardhi ikikukubali hakuna wa kukukataa.
When the land accepts you, there is no one that can reject you.
Ardhi ikikukataa, hata mtu afanye nini, hutopata kibali.
When the land rejects you, no matter what someone does, it won't accept.
Amina.
Amen.
Haleluya. Ardhi ikikukataa, hata uombeweje, huwezi kupata upenyo.
When the land rejects you, no matter how you prayed for, you cannot get breakthrough.
Lakini ardhi ikikukubali, ikaamua kukupigania, nataka nikwambie umefaulu.
But when the land accepts you and it decides to fight for you, I want to tell you, you have won.
Narudia tena, unakuwa umefaulu.
You have passed.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 taanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ishara kuu ilionekana mbinguni.
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi
Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi
ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
alikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake nyota 12.
Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ukokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake.
Ndio.
Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Ndio.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Ndio.
Na yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku
Ndio. Ndio. Ili wamlishe huko muda wa siku ngapi?
1260.
1260.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Ndio.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. Ndio. Wakatupwa kule.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Sasa kumekuwa na nini? Ndio. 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 Ndio.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo Ndio. Umeona? Biblia inazungumza huyu mama alienda kuhifadhiwa kwenye nyika.
The Bible speaks of this woman that was kept within the wilderness.
Angalia andiko lingine hapo ambalo Roho Mtakatifu analeta kwamba yule mwanamke kuna wakati mto, ardhi ikatoa mto ukameza.
That woman, while the river and the land gave out a river, it swallowed.
Umeona? Kuna maandiko yanaonyesha kabisa huyu mama alikuwa anazaa mtoto.
There are scriptures that show completely that woman, she bore a child, and the child fell on the land.
Mtoto anadondoka tu kwenye ardhi. Tayari imeshaandaliwa mizimu.
And the ancestors were prepared.
Ndio maana nimekuambia lazima tufanye spiritual transplant ya kwako kuzaliwa.
That's why I told you, we must have a spiritual transplant of your birth.
Birth yako.
Your birth.
Usiku lazima tukufanyie mabadiliko ya kukufanyia transplant ya mahali ulikozaliwa.
At night, we must make transformation to have a transplant of where you were born, your birthplace.
Baada ya mtoto kuchukuliwa, Biblia inasema huyu mwanamke akakimbilia nyikani.
After the child being taken,
Nyikani ni ardhi iko huko.
it says this woman ran into the river, and she was kept there in the land for 260 days.
Lakini akapewa akatunzwa kwenye ardhi muda wa siku 260. Kwenye mwaka zilibaki siku 100 tu.
In a year, 100 days was remaining.
Siku 260.
260 days.
Tasoma mstari wa 15 pale chini.
Soma. Ndio.
Nyoka akatoa katika kinywa chake.
Umeona Biblia inasema wakati vita imeshapigana, huyu joka amemwona yule mwanamke ameenda.
The Bible says, while the war was fought, and that dragon saw the woman going.
Joka akatoa kwenye kinywa chake. Ndio maana anaitwa Leviathan au Dagon.
That's why it's called Leviathan or Dagon.
Akatoa mto wa maji.
And he gave out a river of water.
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Ndio. Nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ili amezwe, ili afanyeje? Achukuliwe na mto.
Amen.
Joka limetoa silaha kwenye tumbo lake, likatoa maji.
And the serpent gave out a weapon from the womb. And it took out the water.
Ili yule mwanamke yale maji yameze, yamsombe.
That woman was swallowed by the water, and it took her.
Lakini kitu cha ajabu, ardhi inampigania.
It is a strange thing. The land fights for her.
Nchi ikamsaidia mwanamke.
Nchi ikamsaidia. Mpigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Nami ndio pointi yangu nayosema kwamba we popote utakapoenda, ardhi ya Omega, nchi ya Omega itakusaidia.
And that is my point. That wherever you go, the land of Omega will help you.
Hujaelewa wewe, hujaelewa.
You haven't understood.
Hujaelewa, ungeelewa ungeongeza makofi leo.
You haven't understood.
Siongei na washindi hapa Siongei na washindi hapa.
I'm not speaking to victorious people.
Biblia inasema huyu joka ameshaona amefeli.
The Bible says, this serpent saw that he failed.
Ametupwa kwenye nchi.
He was thrown to the land.
Shetani anaona amefeli maisha yako.
The devil saw that he failed in your life.
Anaona amefeli kwenye kila kitu.
He failed in everything.
Kitu cha ajabu anaamua, na hakuna silaha mbaya kama silaha ya maji.
Amazing thing, there is no bad weapon as the water weapon.
Maji yana asilimia 75 ya mwili.
The water has 70% in the body, a great percent in the land.
Maji yana sehemu kubwa ya nchi. Ndio maana vita yote ya Mungu, sehemu kubwa, ushindi mkubwa ulipatikana kwa njia ya maji.
That's it, the whole battle of the Lord. A great percent, a great victory was found through the water.
Sasa fikiria, joka anaamua kutoa mto ili umeze yule mwanamke.
Now think of the serpent that decides to give a river, that it swallows that woman, but the land, because it was on the side of that woman, and it said, I must fight for you.
Lakini ardhi, kwa sababu ilikuwa upande wa yule mwanamke, ikasema lazima nikupiganie wewe. Nchi ikafanyaje?
Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Ikafungua kinywa chake, ikaumeza ule mto aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Amen.
Nataka nikwambie kuna watu wanamezwa 2026.
I want to tell you that people that were swallowed in 26, when the land decides to defend you, every enemy, there is no enemy that can get enmity and not get into land.
Nataka nikwambie ardhi ikiamua kukutetea, kila adui, hakuna adui ambaye anaweza kufanya uadui asimame kwenye ardhi. Vita huwezi kupigana, hata zile ndege zinazoruka angani hivi lazima zipate stability kwenye ardhi.
Even the planes that fly, they must get stability on the land.
Ardhi ndo kila kitu ndugu zangu.
The land is everything, brethren.
Ardhi ikikukataa umeferi.
When the land rejects you, you failed.
Ardhi ikikukubali jua umeshinda.
When the land accepts you, you are victorious.
Maisha yamebadilika.
Life has changed.
Hakuna adui yeyote ardhi ikawa upande wako alafu akakushinda.
There is no enemy that the land is on your side and then they overcome you.
Ndio maana ni ngumu sana kumiliki ardhi.
That's why it is very hard to possess land.
Kuna watu wana opportunity, walikuwa na opportunity za mamlaka, madaraka, vyeo serikalini, lakini hana kiwanja.
There are people that had opportunity of authority, status in the government, but they don't have plots, or they've had just a panel plot.
Au ameshakuwa na kakiwanja kapande tu hivi. Ukifika kwake hata parking inabidi uingie.
When you reach at the place,
Kata hapo, kata hapo, kata hapo, bana kushoto, bana kushoto.
it is even hard to drive in.
Lakini ardhi enzi hizo zilikuwa zinauzwa 60,000.
But the land by then it was sold 60,000.
Mama ananiambia eneo lake alinunua elfu ishirini na ngapi? 20 na ngapi pale mbele?
Ninunua 23,000.
23, 23,000 Mbezi Beach hapo. Hapa tu karibu hapa, karibu Rainbow hapo.
Kuna watu wamekuja Dar es Salaam, hata kanisa anakaa tu kwenye kupanga, anakaa hivi kama maembe, hana hata ardhi ya kwamba hili ni eneo au hii ni nchi ya watakatifu wa Mungu.
There are people that have come to Dar es Salaam. Even the church. They just rent. They don't have a land that this is a place. This is the land of the holy ones of God that come in 20 years or 30 years.
Anaweza kuja miaka 20, miaka 30, miaka 100 akasema hapa ni kanisani.
This is church.
Na hela anayo, lakini hawezi kujenga kanisa.
And they have money, but they cannot build the church.
Hela anayo, utamuona ni mkubwa, ni nani, ni hivi, ana hela na kila kitu, lakini ardhi ya kanisa, kujenga kanisa ni kitu kingine.
They have the money. You see them, they're great. They have money. They have everything. But the land of the church, building up the church is something else.
Sio rahisi kujenga kanisa.
It is not easy to build the church.
Unaweza ukajenga ghorofa 20, hoteli.
You may build 20 flat up,
Lakini sio rahisi kujenga kanisa.
but it's not easy to build a church.
Unaweza ukajenga nyumba ya kuishi ya kifahari, lakini sio rahisi kujenga kanisa.
You may build a wealthy house to live, but it's not easy to build a church.
Ndio maana ujenzi wa kanisa, ukianzisha ujenzi wa kanisa hadi kanisa watu waumini wanapungua.
That's why the church construction, when you start up, even the members decrease.
Ukianza kusema sasa tunaanza ujenzi, watu wanachomoka.
When you start saying now we're starting construction, people go and say now it's construction in church.
Sasa hivi kanisani ujenzi. Kwa nini? Kwa sababu shetani hawezi kukubali umjengee nyumba.
It's because the devil, he cannot accept you to build a house for the Lord.
Hawezi kukubali umiliki ardhi ujenge, kwa sababu ardhi ikiwa upande wako hakuna vita yoyote ama kundi, hata lingekuwa kundi la watu mabilioni mamilioni ya watu wakashindana na wewe wakakushinda, kama ardhi inaamua kusimama na wewe kwenye vita yako.
He cannot allow you to possess a land and build up. When the land is on your side, there is no battle or any group, even a millions of people that can battle you and overcome you as a land, it stands with you in your battle.
Leo naomba ardhi isimame na wewe.
Today, I pray the land stands with you.
Na kuombea ardhi isimame na wewe kwenye vita yako.
I pray that the land stands with you in your The land stands with you in your battle.
Ardhi isimame na wewe kwenye vita yako. Narudia tena, ardhi isimame na wewe kwenye vita yako.
I repeat, the land will stand with you in your battle.
Mungu hajatuandikia hivyo, wana wa Mungu. Mimi nakufungulia malango, umiliki ardhi kwa jina la Yesu.
God has not written that for the children of God. Open the doors that you possess land in the name of Jesus.
Umiliki ardhi kwa jina la Yesu Kristo.
Land in the name of Jesus Christ.
Umiliki ardhi kwa jina la Yesu.
Possess land in the name of Jesus.
Umiliki ardhi kwa jina la Yesu.
Possess land in the name of Jesus.
Kuna watu unasikiliza, kumiliki ardhi sio fedha.
Possessing land is not money.
Kumiliki ardhi ni upako.
Possessing land is anointing.
Kumiliki ardhi sio connection.
Possessing land is not connection.
Kumiliki ardhi ni upako.
Possessing land is anointing.
Kumiliki ardhi sio position. Kumiliki ardhi ni upako.
Possessing land is not position. It's anointing.
Hallelujah. Na sio tu kumiliki, sio umiliki huko mambali, huko mawapi, huko juu, huko hapaeleweki, huko sui mapinga mpaka kona tunakata hatuelewi.
Not only possessing far away,
Miliki ardhi sehemu potential, come on glory.
possess land in a potential place.
Sikiliza, kwani wengine wanapata ardhi wana nini wewe?
Why do others get land? What do they have?
Wanaokaa Masaki wana nini? Wanaokaa Mbezi Beach wana nini?
Those who stay in Masaki, those who stay in Mbezi Beach.
Kanisa lako la Omega Ministries Church of All Nations liko wapi?
Your Church of Omega Ministries Church of All Nations, where is it?
So unakaa mpaka unielekeze nifike kwako, mpaka kwenye mtaa umebanwa, boda boda, chukua tu boda hapo.
Not that you stay until you're instructed to reach your home. Even in your street you're tightened.
Hapana, utakuwa na address nzuri wewe.
You have a good address.
Nataka nikwambie hapo ulipo ni pa kuanzia.
I want to tell you where you are. 6 in the name of Jesus.
Nataka nikwambie utaimiliki nchi ya ahadi.
I want to tell you, you possess the promised land.
Utaimiliki nchi ya ahadi.
Possess the promised land.
Utaimiliki nchi ya ahadi.
Possess the promised land.
Utaimiliki nchi ya ahadi.
The promised land. You possess the promised land.
Utaimiliki nchi ya ahadi.
Hallelujah.
Haleluya. Mwambie jirani yako hapo ni pa kuanzia.
Tell your neighbor, that is a start of point.
Hapo ulikuwa unatafutia wokovu hapo.
You are searching for salvation there.
Mwambie baada ya wokovu nenda ukaimiliki nchi ya ahadi.
Tell them after salvation, go and possess the promise.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give applause to Jesus.
Haleluya, glory.
Hallelujah.
Yes.
Sio mpaka uje kanisani kona za kutosha.
Not till you come to church, there are a lot of corners.
Gari kila siku linachubuka kwenye kona.
The car is always on the corner.
Address haieleweki.
The address is not understood.
Vuka daraja sijui ifanya hivi, hamna. Kale kadaraja kama mabanzi, daraja la mabanzi liko kwenye ardhi ya mtaa wangu. Mungu akupe sehemu inaeleweka.
God give you a place that is understood.
Mali za waovu zimewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki.
The possession of the sinners are set treasures for righteous ones.
Maandiko yanasema na mali zote na mambo yote na mali zote zitamalizwazo na mataifa zitakuja kwenu.
And the word says, all things and all possessions that are needed by the they will come to you.
Amen.
Sasa wewe una shida gani wewe bwana? Una shida gani? Sikiliza, kanuni mojawapo tunayotaka ufanye.
Listen, if it's one of them,
Mwakani nakupa item. Umeona eneo umelipenda, pita pale kama unakagua, Mungu na miliki hapa.
you have seen a place you've loved it. Just pass there as you're checking it and you say, You are walking in the afternoon, you say hallelujah.
Unatembea mchana, unambia haleluya, maana imeandikwa kila mahali nitakapokanyaga nyayo za miguu zangu Bwana amenipa kuteka na kumiliki.
For it is written, every place that I will step by my footsteps, the Lord has given me to possess and dominate.
Mimi ni Joshua wa nyakati hizi.
I am Joshua of this time.
Mimi ni Joshua wa kizazi hiki.
I am Joshua of this generation.
Mimi ni Joshua wakati huu.
I am Joshua of this times.
Kila mahali napokanyaga Bwana amenipa kuteka na kumiliki.
Every place where I step, the Lord has given me to dominate and possess.
Wewe ardhi nimekupenda na kumiliki leo.
You land, I've loved you and I possess you today.
Wewe eneo nimekupenda na kutaka leo.
You place, I've loved you and I want you today.
Kanyaga, tembea, maliza, ondoka zako.
And you step and move, and then you leave.
Baada ya siku kadhaa, nataka nikwambie, baada ya siku kadhaa utapata connection, utaambiwa ili eneo mwenye nalo ana hali ngumu sana India, figo hazipo.
After certain days, I want to tell you, after certain days, you get a connection and you possess a place. The one with it, yes, a bad condition, the kidneys are not there.
Anataka tu mpe hata milioni tu 20 apate figo plant.
He wants you to give them only 20 million to get the transplant for the kidney.
Kaambia hii 20, mwambie sina na 10. Mwambie leta hata hizo, nyingine utampa taratibu.
Tell them I only have 10. Say, bring that one and give them slowly.
Eneo la milioni 200 utalipata kwa milioni 20.
A place that is 200 million, you get it for 20 million.
Uamini kwa sababu unatumia akili yako wewe.
You don't believe because you're using your own understanding.
Eneo la bilioni 2-3 utalipata kwa milioni 100.
A place for 2 billion or 3, you get it for 100 million.
Nyie ni wa wapi nyie? Nauliza hivi nyie wa wapi? Hivi unaijua vizuri Omega wewe?
Do you know Omega well?
Omega ni kanisa la nyakati za mwisho.
Omega is a church of the last moment.
Omega manake Yesu Kristo.
It means Jesus Christ. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Nasema ardhi ikupiganie.
I'm saying the land should fight for you.
Ardhi ikupiganie.
The land should fight for you.
Ardhi ikupiganie.
The land should fight for you.
Biblia inasema ile ardhi ikampigania mwanamke.
The Bible says that land, it fought for the woman.
Ikampigania mwanamke.
And it fought for the woman.
Joka likatoa maji ili limeze.
And the serpent gave her water that to swallow her.
Ardhi ikampigania.
And the land fought for her.
Nchi ikampigania.
And the land fought for her.
Nchi ikampigania.
The earth fought for her.
Leo nabadilisha silaha zote. Silaha moja tu, nchi ikupiganie.
To the breast. I'm using one weapon, the land fight for you.
Nchi ikupiganie.
The earth shall fight for you.
Sikiliza, nchi ikikupigania haina negotiation.
Listen, when the earth fights for you, it has no negotiation.
Ndio maana Musa, wana wa Kora mmefanya nini?
That's in Moses. The children of Korah asked them, what did you do?
Ardhi na ifunguke iwameze.
And the land opened up and swallowed them.
Immediately ardhi ikafunguka wakaingia.
Immediately, the land opened up and they got in there.
Wewe usicheze na kitu kinaitwa ardhi kukupigania, nchi kukupigania.
Don't play with something called the land to fight for you, the earth to fight for you.
Usije ukaomba mtumishi wa Mungu aamue vita, umepagana naye amehangaika, alafu aamue kusema sasa natumia silaha ya nchi.
Don't pray for the servant of God to command the war and you battle them and say, now I'm using the weapon of the land.
Nchi inakula kila mtu.
The earth.
Hii silaha sio ya kutumia kama uielewe vizuri.
This weapon is not to use if you don't understand it well.
Ndio maana Mungu hafunui hizi silaha kwa watu hawana ufahamu.
That's why God doesn't open up a weapon to people without understanding.
Sababu wengine utakuwa tunakaa unasema babu amezwe, kesho mna msiba.
Because others will say, the grandfather be swallowed and you bury them tomorrow.
Ukikaa tu hivi mke wako kakuuzi, sio hajakupikia vyakula vimeungua, umezwe, kesho una msiba wa mkeo.
When you just say, your wife has offended you and the food is burnt, be swallowed.
Ukikaa tu mtoto anakusumbua, mezwa, kesho mtoto hayupo.
And your wife is buried tomorrow. The child disturbs you, say, be swallowed. And the child is not there tomorrow.
Unajua kuna vitu Mungu hawezi kukupa mafunuo kama una hekima.
There are things that God cannot give you revelation if you don't have wisdom.
Utamezesha. Ukikaa tu hivi, jirani yangu amenunua gari alafu ananiambia natembea kwa mguu, mezwa gari, kesho limeharibika liko juu ya mawe.
If you just stay like this, you say your neighbor's bought a car and sees me walking on foot, car be swallowed, and then tomorrow is destroyed. The Holy Spirit give an applause to Jesus' glory.
Pigie Yesu makofi, glory.
Hesabu sura 26 mstari wa 9 na wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, na wana wa Eliabu, Nemueli na Dathan na Abiramu.
Ndio. Nemueli. Ndio.
Hawa ndio Dathan na Abiramu waliochaguliwa na mkutano, ambao walishindana na Musa
Ndio. Walishindana na Musa na Haruni katika mkutano wa Kora.
na Haruni katika mkutano wa Kora.
Wako kwenye mkutano na wana wa Kora, wakashindana na nani?
Amen. They were in a meeting with the children.
Haleluya. Wakashindana na nini?
Hallelujah. And they battled.
Na Musa na Haruni katika mkutano wa Kora.
Na Musa na Haruni katika mkutano wa Kora.
Hapo waliposhindana na Bwana.
Hapo aliposhindana na Bwana.
Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na kuwameza pamoja na Kora.
Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora.
Mkutano huo ulipokufa,
Mkutano huo ulifanyaje? Ukafa.
wakati moto ulipowateketeza watu 250, nao wakawa ishara.
Ukawateketeza watu 250 nao wakawa ishara.
Amen.
Kwamba Musa akasema ngoja nifanyepo ka ishara. Nyie mnashindana na mimi kwenye meeting ile annual meeting, management meeting, wanashindana na Ibrahim, Ephraim.
And Moses said, let me make a sign. You battle with me.
Mwambia hivi ardhi ya Omega hebu ije kwanza hapa. Watu wote wanamezwa mawazo, wanamezwa akili.
All people are swallowed.
Their thoughts are swallowed up.
Wanamezwa vitu wanavyokuchallenge, kila idea yao inamezwa.
Of the things that challenge you. Every idea of theirs is swallowed.
Alafu unabaki wewe peke yako ndio unatoa maamuzi.
And you remain alone that gives the decision.
Unajiuliza, hivi ilikuwaje kwenye ile meeting? Mbona tulimezwa?
You say, how was it in that meeting?
Tulikuwa tumepanga kumsema, tulikuwa tumepanga kumwattack.
We decided to talk and to attack him.
Nini kimetokea? Mbona idea zetu zimemezwa?
What happened? How come our ideas are swallowed?
Kumbe kuna upako wa ardhi, upako wa nchi.
There is anointing of the land.
Mwambie jirani yako usishindane na mimi.
Tell your neighbor, do not battle me.
Maarifa yatamezwa.
The knowledge will be swallowed.
Haleluya. Sasa ardhi iliyobeba hukumu ni ardhi ya namna gani?
Now the land that is carrying judgment, what type of land is it?
Kitu gani tunasema ardhi imebeba hukumu?
What carrying judgment?
Kwanza fahamu, ardhi inaweza ikawa imebeba hukumu za aina mbili.
First of all, you should know the land may be carrying two types of judgments.
Hukumu ya kwanza ikawa imebeba hukumu ya kwamba kila mtu atakayekuja hapo kwenye hiyo ardhi hawezi kufanikiwa, atakufa au ataharibikiwa au atafiwa.
The first judgment, it may be carrying the judgment that everyone that comes here in that land cannot prosper. They will die, or they'll be destructed, or the one will die of the place.
Hiyo ni hukumu ya kwanza,
The first judgment.
kwamba kila mmoja, haijalishi umeokoka, unaomba, unafunga, unatoa, lakini ukiingia tu kwenye hiyo ardhi iliyobeba hukumu ya aina hiyo, na wewe unakufa au unaharibikiwa.
That each one, doesn't matter you saved, you pray, you fast, you offer, but when you get into that land that is carrying that type of judgment, and you die too, or you're destructed.
Hiyo ni aina ya kwanza ya ardhi iliyobeba hukumu ya aina hiyo.
That is the first type of the land that is carrying judgment.
Lakini aina ya pili ni hukumu juu ya adui, kwamba ardhi inaweza ikawa imebeba hukumu kwamba yeyote atakayekuja kwenye ile eneo akajaribu kupigana na wenyeji wa nchi ile au kushindana nao au kutaka kufanya maendeleo zaidi ya wenyeji wale, ile ardhi itahukumu, itampiga mgeni kumlinda mwenyeji.
But the second type is judgment upon the enemy. That the land, it may be carrying judgment that anyone that will come in that place and they try to fight with the inhabitants of the land or to battle them or to want to have progress than the inhabitants, that land, it will judge them and attack the inhabitants, and then it guards the inhabitant.
Siku na mtu unanielewa. Zipo hukumu za aina nyingi, nitapita chache.
I don't know if somebody understands. There are different types of judgment.
Nimesema hukumu ya pili ni kwamba ardhi yenyewe inakuwa imebeba hukumu ya wageni, kuwashughulikia wageni na kulinda wenyeji.
I say the second judgment is that the land itself, it carries the judgment of the visitors or guests, to deal with the guests and to...
Hukumu yake inakuwa iko namna hii kwamba mgeni yeyote atakayekuja lile eneo, ikitokea anataka kufanya kitu chochote zaidi ya mwenyeji aliyemkuta, iwe ni kujenga, iwe ni kielimu, iwe ni chochote, anataka kuwa zaidi ya aliyemkuta, ile ardhi huwa inampiga mgeni kuhakikisha inamuua au inaharibu kila kitu, kuhakikisha inamlinda mwenyeji.
The judgment is like this. Any guest that will come in that place, when it happens, they want to do anything that the inhabitant they found there, whether it's building up or education or anything. They want to be more than the one that they met, that land. It attacks the guest and it makes sure it kills or destroys everything to guard the inhabitant.
Kwa hiyo ni hukumu ya ulinzi dhidi ya adui anayetaka kupambana na mwenyeji wa ile ardhi.
So it is judgment of security against the enemy that wants to battle with the inhabitants within.
Amen.
Amen.
Hukumu ya ngapi hiyo? Hukumu ya ngapi hiyo? Ya pili. Lakini hukumu ya tatu ni kwamba ardhi inaweza ikawa imebeba hukumu ya kunena kwa haki tu.
The third judgment is that the land, it may be carrying judgments or speaking in right only.
Hukumu ya kunena kwa haki tu, kwamba ikitokea mtu yeyote wa eneo lile, iwe aliyehamia au mwenyeji, akafanya kitu chochote ambacho kinaipa dhambi ardhi, wote mnapigwa, yenyewe imebeba haki tu.
The judgment of speaking in righteousness only, that anyone appears of that place, whether the one that is shifted in or inhabited, and they do anything that gives sin into the land, you're all attacked, and it's carrying righteousness.
Sijui kama kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands me.
Hukumu ya tatu ni kwamba hukumu ya haki, kwamba ile ardhi yenyewe inasimama na haki tu.
The third judgment is the judgment of righteousness, that that land it stands with righteousness only.
Kwa ikitokea mtu yeyote, iwe ni mwenyeji au mgeni, unamfahamu au hajulikani, hata akafanya kwa siri, akafanya kitendo chochote kibaya juu ya ile ardhi, aidha cha wizi, uzinzi, kuharibu kitu, kuua, hasa kuua au damu kumwagika, ile ardhi ikasikia harufu au ikapokea damu, ile ardhi inageuka kuwa adui kwa wote wanaokaa kwenye ile ardhi, na yenyewe huwa inatetea damu ya yule aliyemwagika, hiyo yule damu ya yule aliyekufa mwenye haki.
So when it appears that anyone, whether inhabitant or a guest, you know them or they're not known, and then they do it in secret, and they do anything evil upon that land, either adultery, destroying things, or killing, or the blood being shed. And that land feels the smell or receives the blood, and that land turns to be an enemy to all that abide on that land, and defends the blood of the one that is shed, of the one that is dead, that's righteous.
Na inapokuwa ina react hivyo, haiangalii wewe umeokoka, hujatenda wewe au umetenda wewe.
And when it reacts like that, it doesn't look if you're saved, you have not done it, or you have done it.
Haiangalii ni nani mwenye, yani anayestahili, inapiga wote.
It doesn't look at who is worthy. It attacks all.
Yenyewe inasimama na haki tu.
And it stands with righteousness.
Na ikishatenguliwa haki, wote wanaofuata au wote wanaokaa lile eneo, wote mnaingia kwenye punishment.
And then when the righteousness is chosen, all those who follow, all those who stay in that place, they all get into punishment.
Wote mnaingia kwenye adhabu.
They all get into punishment. The one that is wrong and the one that is not wrong.
Aliyekosea na ambaye hajakosea, wote mnaingia kwenye kapu moja la kuadhibiwa.
You all get into the same basket of destruction.
Hiyo ni hukumu ya tatu.
That is the third judgment.
Sijui niseme ngapi, maana mpaka hapo tuko pamoja ya tatu.
Are we together till then?
Unanielewa profesa? Haleluya. Hiyo ni ya tatu. Hukumu ya nne
That is the third one. The fourth judgment.
Labda nitaishia hiyo ya nne au ya tano. Hukumu ya nne
The fourth judgment is to defend the guest.
ni kutetea wageni. Ardhi ambayo ina hukumu ya kumtetea yeyote mgeni, hata akija hana kitu, akija maskini, akija hajaolewa au akija hana chochote.
The land that has judgment to defend the visitors. Even if they come with nothing, they come poor, they come without getting married, or they don't have anything.
Kuna ardhi ambayo ina hukumu ya kupambana na wenyeji wote walioko hapo, ila mgeni akiingia inamtetea kumpa mafanikio na kumstawisha.
There is a land that judges to battle with all the inhabitants that are there. But when a visitor comes in, it defends them to give them prosperity and nourishment.
Hiyo ni hukumu ya ngapi?
That is the fourth judgment.
Ya nne. Kwa unakuta ardhi inapigana na wenyeji.
So you find the land fights against the inhabitants.
Yamkini wale wenyeji waliwahi kufanya makosa, kwa ardhi haiwataki, ardhi imeshawakataa na haiwezi kuwatetea.
It may be that the inhabitants, they were once wrong. So the land doesn't want them. The land rejects them. It doesn't defend them.
Na mbaya zaidi, ndani ya wale wenyeji hata akizaliwa mtu mwenye haki au anaenda sawasawa na matakwa ya Mungu, ardhi haimwangalii yule mtu,
And worst of all, within the inhabitants, even if someone is born with the right or goes accordingly to God's will, the land doesn't look at that person.
haimtetei. Labda yule mtu azaliwa afu aondoke aende kokote aendako, alafu ajitenge na ile ardhi.
It doesn't defend them. Maybe that person is born and they leave. They go anywhere they want to go. And then they set themselves apart from the land.
Lakini hata akienda huko, hii ardhi inamfuatilia huko huko aliko kwa ajili ya hukumu ya wenyeji.
Even if they go there, the land follows upon them where they are. So it's to judge of the inhabitants.
Kwa mwenyeji yeyote wa lile eneo hawezi kufanikiwa.
So any inhabitant of that place, they cannot prosper.
Ardhi inakuwa inapambana naye.
The land battles against them.
Hata akihamia sehemu yoyote, ardhi iko naye, sababu ardhi ni moja dunia nzima.
Even if they shift to any place, the land is with them. There is a single land in the whole world.
Inatofautiana ladha, rangi na pH,
It's only different in color and taste and pH.
lakini ardhi ni ardhi.
But land is land.
Kwa inamfuatilia huko, sababu yenyewe ina hukumu ya kupigana na wageni wenyeji wa pale na kuwatetea wageni.
But it monitors them there because it has judgment to fight with inhabitants there and to defend the visitors.
Lakini akija mgeni, hata kama alikuwa maskini anaanza kuuza ndizi pale mtaani, baada ya muda mfupi atakuwa na duka kubwa supermarket, na amjue amepataje.
But when a visitor comes, even if they were poor and they were selling bananas in the streets, after a short time, they have a big supermarket and you don't know how he got it.
Hiyo ni hukumu ya nne.
That is the fourth judgment.
Amina.
Amen.
Acha nimalizie ya tano, lakini hukumu ya tano ni ardhi ambayo yenyewe imenajisika kwa wafalme.
The fifth judgment is the land that itself, it is defiled by the kings.
Hukumu kwa wafalme.
Judgment to the kings.
Yenyewe hii ardhi ya hukumu ya wafalme au iliyonajisika kwa wafalme ni kwamba ile ni ardhi ambayo hakuna mtu atazaliwa kwenye ile ardhi, au hata akija kwenye hiyo ardhi ambaye anaweza kuwa na utawala au uongozi.
Itself, the land of judgment of the kings, it is defiled by the kings. It is the land that there is no one that will be born in that land, or even when they come in that land, that can have a ruler or leadership.
Hata kama umezaliwa unatakiwa kuwa kiongozi, au umehamia pale uzao wako ulikuwa ni wa kiongozi.
Even if you're born and you're supposed to be a leader, or you've shifted there and your offspring is of leadership, it means the leadership things or the king to possess great things and to lead and to be a CEO, directors, the top positions of authority.
Manake mambo ya uongozi, utawala, ufalume, kumiliki vitu vikubwa, kuongoza, kuwa CEO, wakurugenzi, position za juu za kimamlaka. Hiyo hukumu haitaki mtu mwenye position za juu.
That judgment doesn't want one with positions like that.
Kwa hiyo hata ukizaliwa lile eneo, ndani yako una nyota ya uongozi, una nyota ya kuwa promoted, una nyota ya kuwa mkurugenzi, una nyota fulani ya kuongoza watu wengine kuanzia 5, 8 na kuendelea.
So even if you're born in that place, within you have a star of leadership, a star to be promoted, a star to be a director, a star to lead other people from 5, 6, 8 and more.
Ardhi haitakuruhusu, sababu yenyewe inapambana na unajisi wa kifalme.
The land won't allow you because it battles with defilation of the kings.
Na hata kama ukiwa ni mgeni ukaenda pale ukiwa kiongozi, ukifika pale unakuwa demoted.
Even if you're a visitor and you've gone there as a leader, when you're there, you become demoted.
Ukienda pale ni mgeni, umeenda ukiwa ni mkurugenzi au ni kiongozi mkubwa, au una amount ambayo inakusababisha kuongoza watu wengine 5, 6, 8 na kuwaajiri.
When you go there and you're a visitor, you've gone there as a director or a leader, top leader, or you have an amount that causes you to lead other people 5, 6, and more to employ, and you die, you're bankrupt.
Ukifika pale unafilisika. Yenyewe inakuwa kazi yake ni kuwapangia aina ya maisha watu wote wanaokaa lile eneo, na haiwezi kuzidi watu watatu kuwahudumia we mwenyewe.
Well, its work is to plan the type of life for all people that stay in that place, and it cannot be more than 3 people to minister them to go forward.
Ukiwa tu na uwezo wa kuajiri watu watatu ukaenda wanne, unafilisika.
If you can employ 3 people and you go to 4, you're bankrupt.
Ufalme.
The kingdom.
Hata akitokea kiongozi akaletwa pale, kama asipoanguka kimamlaka, ataondoka akiwa anakufa.
Even if a leader appears and is brought there, if they don't fall in authority, they'll go out and die.
Atapata kama magonjwa mabaya, kansa, pressure, sukari, na ataondoka pale, hataenda kuongoza kwingine.
If it's evil diseases of cancer, pressure, diabetes, and they'll leave that place. They won't go and lead anywhere.
Ndio anakuwa ameishia pale. Kwa ni ardhi inayoua position, ni ardhi inayoharibu nafasi.
They'll end up there. So it's a land that kills positions. It's a land that destroys positions.
Hukumu ya ngapi? Hukumu ya ngapi? Haya, swali langu kabla sijaendelea.
My question is,
Wewe uko kwenye ardhi yenye hukumu ipi kati ya hizo?
which land are you in with what judgment?
Ukichunguza unakoishi, ardhi yako iko kwenye eneo gani kwenye hizo?
If you search where you're living, in which is your land?
Eh? Eh?
Muulize jirani yako, ardhi yako iko kwenye malengo gani kati ya hizo? Iko kwenye hukumu gani kati ya hizo?
In which judgment is your land in?
Nimesema hukumu ya kwanza kufanyaje? Kufa au kuharibikiwa kwa namna ipi sasa?
First judgment is death or destruction.
Yaani inakuwaje hiyo hali?
Kila mmoja atakayekanyaga ardhi ya eneo hilo atakufa au hatofanikiwa.
Kufanyaje?
Atakayekanyaga ardhi ya eneo hilo, mgeni yoyote, atakufa au hatofanikiwa.
Okay. Eti ndio hivyo mlivyoandika? Hiyo ndio hukumu ya manake ni general hiyo.
It means it's general.
Sawa. Yeyote unakufa au ufanikiwi, unaharibikiwa kila kitu.
Anyone, you die or you don't prosper and you're distracted in everything.
Hukumu ya pili. Uliandika hukumu ya pili? Shika tu maiki.
Kupigwa kwa ambaye ni mgeni au ulinzi wa mwenyeji dhidi ya mgeni.
Nani ya pili tumesema nini?
Kupigwa kwa ambaye ni mgeni, maana inakuwa inamtetea yule mwenyeji.
Inakuwa inamtetea?
Mwenyeji.
Ndio tumesema hivyo. Kwa hiyo inakuwa yenyewe inasimama na mwenyeji.
It stands with the inhabitant and defends the inhabitants.
Inamtetea mwenyeji. Kwa hiyo ukija mgeni unapigwa, uharibikiwa, una nini?
When a visitor comes, you're attacked and you're destructed.
Yenyewe inajiwekeza kwa mgeni. Kwa hiyo mtu yeyote aliyetokea kwenye ile asili ya pale, yeye hata akifanya vitu mabaya, mfano ardhi ya Dubai.
So anyone that comes from the origin there, even if it does bad things, for example, the land of Dubai, the inhabitants,
Dubai, wale wenyeji wa asili ya wale wa Dubai, hata asipofanya kazi analipwa, anasoma bure, anapewa nyumba bure ya kuishi.
even if they don't work, they're paid and they study and they're given a free house to live.
Lakini mwenyeji mgeni ukienda pale, ilikuwa mwanzo kwamba hata ukitaka kufungua kampuni lazima umuweke mwenyeji kidogo.
But a visitor, when you go there, you see, even if you want to start a company, you must put an inhabitant there.
Kwa hiyo wenyeji wale ndio maana wanamiliki magari ya kifahari, kwa sababu ardhi yao inawatetea wenyeji.
That's why they possess wealthy cars. Their land defends the inhabitants.
Na ukisema unataka kuzaa, kila mtoto unayezaa unalipwa na unajengewa nyumba.
When you say you want to buy every child, you buy your pet, and the house is built for him.
Na unalipwa mshahara na unasomeshwa.
And you're paid of salary.
Umeona? Namba 3.
Number 3.
Namba 3
Nguvu ya Omega.
ni Yesu Kristo.
Hukumu inayonena juu ya haki.
Juu ya haki. Juu ya haki hii inakuwaje? Haki inakuwa wapi? Maana haki ziko ndani. Hii haki inasimamia wapi? Pale.
Kwa mfano, ikitokea mtu wote ametenda dhambi, na hiyo kwa mfano ametenda dhambi ya kuua, alafu hiyo ardhi ikasikia harufu ya damu, inawahukumu wote waliokuwa juu ya ile ardhi.
Ndio. Ndio. Wote. Hii yenyewe inakuwa inasimama na nini? Haki, haki.
This one stands with righteousness.
Yaani yenyewe iko kwenye upande wa haki. Iwe ni hata kama wewe uhusiki, ikitokea tu imevurugwa ile haki, yenyewe ina react kwa yeyote anayekaa pale.
It is in the side of righteousness. Even if you're not concerned, if it is just that it reacts to anyone that stays there.
Namba 4.
Hii ya nne ni kutetea wageni. Ardhi inatetea wageni.
Hii ya 4 inafanyaje? Inatetea wageni. Kwa hii namba 4, hukumu ya 4 ni kwamba mgeni yeyote anaweza kufanikiwa hata akija backups ana kitu.
So the fourth judgment is any visitor can prosper.
Lakini mwenyeji ngumu.
Even if you come back up, you don't have anything. But inhabitants, it is difficult for them.
Mradi tu una uwenyeji wa lile eneo, hauendi.
As long as you're inhabitant of that place, you won't succeed.
Hata ukihamia kokote, ardhi inakufuatilia. Kwa sababu ina hasira, labda yamkini wale wenyeji kuna kitu kilifanyika ambao ardhi ikaamua kuwa against na wao.
It will follow up on you because it has anger. It is because there's something that is done and then the land is against you.
Namba 5.
Number 5.
Namba 5. Namba 5. Kijana kabisa huyu.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Hukumu kwa wafalme.
Hukumu kwa wafalme, maana kingship, ufalme, utawala, promotion. Nisaidie mama hapo.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Hii nafanya kazi kwa mfano kwa eneo hilo ulikuwa unatakiwa uwe na cheo kikubwa ama position fulani, utashindwa kufikia kutokana na kile kiwango cha lile eneo, yani na kulimit.
Ndio. Kwa hiyo yenyewe inakuwa na limit hasa ya position.
Ndio. Ndio.
Na hata ukienda una position, ukienda una cheo
Ukienda una cheo maana yake inakushusha.
inakushusha. Na ukiendelea kukaa, yani ikawa ukang'ang'ania kukaa pale na cheo chako inafanyaje?
Inakudemote. Uking'ang'ania kukaa pale unaweza ukakipoteza kabisa.
Ukapoteza kabisa maisha.
Ndio.
Haleluya. Jipigieni makofi, kumbe mnanisikiliza.
Jipigie makofi darasa zuri la Bwana.
Give an applause for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndio hiki kitu ninachokufundisha leo kwenye ardhi.
So this is what I'm teaching today in the land.
Wanaangalia watu wanasema hii engo nyingine hii.
They look at people and say this is another angle.
Prophet, hii engo mbona sijawahi kuelewa?
Prophet, this angle, I've never understood it.
Kwa unaweza ukawa unapambana na vitu, unang'ang'ana na hiyo ardhi, unang'ang'ana na hilo eneo, lakini kumbe hukumu ya aina ya hiyo ardhi haimtaki mgeni hapo.
Now you may be battling with things and you hold on to that land. You hold on to that place. But judgment of that type of land, it doesn't want a visitor there.
Kwa nataka nikwambie my dear, utainvest na kuinvest, lakini kama ni mgeni ardhi haitakusupport.
So I want to tell you, you invest and invest, but if you're a visitor, the land won't support you.
Utaishia kulose.
You end up losing.
Lakini wengine unakuta wewe ndio mwenyeji wa hapo, una invest na kuinvest, kumbe ardhi haimtaki mwenyeji, lazima impige.
But others, you find out that you're inhabitant there and you invest and invest, but the land doesn't want you as an inhabitant. It must attack them.
Wengine umeenda hapo na cheo, unaona watu wanakukataa, unapambana, kumbe ardhi haitaki mtu ambaye ndani yake ana kinship.
Another one goes there with position and people reject you and you battle. But the land doesn't want one that within them, they have kinship.
Pengine unaenda unang'ang'ana, unapigana, kumbe ardhi haitaki mtu yeyote ambaye ni muovu au ilishakuwa na uovu.
Others you go and you hold on and then you battle, and the land doesn't want anyone that is a sinner or they've already had sin.
Kwa hiyo wewe ukitenda haki, ukakaa kwenye haki, ardhi inakusupport.
So when you do the righteousness and you stay in righteousness, the land supports you. It supports you.
Inakusupport. Ukifunga tu na kuomba vitu vinafunguka.
When you fast and pray, things are delivered.
Siku umekula, umeishi na wewe, umeenda sijui wapi, kidogo sijui swimming wapi, unashangaa unapata message libaya.
On the day you eat and you go to places, swimming in other places, you're amazed you get bad messages.
Siku umekaa tu unasoma Biblia, unashangaa message nzuri.
On the day you read the Bible, you're amazed the good message.
Unajiuliza mbona hii ardhi haitaki mimi nifanye kitu chochote kibaya?
You say, how come this land doesn't want me to do anything bad?
Siku umekasirika ukaongea kwa shouting, nitakupiga hiki kichwa.
On the day you're angered and then you shout, and you say, I will take the head.
Unashangaa kesho yake wanakuambia sasa wale wadeni wako hapa ofisini wanataka kuchukua gari.
And the following day, they tell you now the debtors are in the office, they want to take your car.
Siku tu unaongea polite language, unaongea vizuri, unashangaa tu wanakuambia hivi lile deni unalipa, tuko tayari kukulipia.
On the day you speak a polite language, you're amazed they tell you,
Unajiuliza ukiwa tu na ulimi mzuri, polite language, unaongea vizuri, ndio unapata vitu vizuri.
we're ready to pay that debt for you. If you had a good tongue and polite language and you speak well, that is when you get good things.
Ukireact tu na maisha yana react.
When you just react and life reacts, that is the land of righteousness.
Hiyo ni ardhi ya haki. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna ardhi ambayo yenyewe imetiwa unajisi.
There is a land that it is defiled.
Yeyote anayepatikana pale unafanikiwa kutokana na effort zako.
Anyone that is found there, you prosper through your efforts.
Kwamba yenyewe hiyo ardhi ilishapata hukumu kwamba yeyote anayekuja pale itampiga, itamuua, itamharibia vitu vyake.
That itself, it has already got judgment that anyone that comes there, it will attack them, it will kill them, it will destroy the things.
Na ukitaka usiharibikiwe kwenye hiyo ardhi ya aina hiyo, lazima utengeneze mipaka, alafu ufanye ukombozi, alafu uiite Goshen ardhi yako.
And when you don't want to be destructed in that land, you must make up the boundaries, and then you redeem, and then you call Goshen upon your land.
Kwa hiyo mengine yote yaendelee huko, lakini kwako utenge kaka ardhi kako.
So the rest that goes on there, but to you, you set apart your land.
Wewe utakuwa unafanikiwa, lakini watu wote waliozunguka hamna kitu.
You'll be prospering, but other people surrounding, there is nothing upon it.
Kila ardhi ina solution.
Every land, it has a solution.
Na nyingine ni ile hukumu ya ukomo.
Ukomo kwamba mwisho ndio hiyo sasa kwenye ile kingship kwamba hakuna namna mtu atavuka hapo.
It is in the kingship that there's no way one will cross it.
Sasa kuna hukumu nyingi sijazisema, nimesema tano.
Now there are a lot of judgments I've not seen.
Lakini nikikutajia zote utagundua wewe hauko salama sehemu yoyote.
If I mention all of them, you recognize that you're not safe anywhere.
Lakini leo nimesema tu tano.
Today I've spoken of 5 of them.
Amina.
Amen.
Yaani kwa kifupi, hakuna mtu yeyote aliye salama juu ya ardhi, ila kuna solution.
Shortly, there is no one that is safe upon the land, but there is a solution.
Mradi uijue aina ya ardhi unayoishi, alafu nakupa solution inayotatua aina hiyo ya ardhi.
I want you to know the type of land that you're living. Then I give you the solution that solves that type of land.
Sababu solution ya aina hii haiwezi kutatua aina yako.
The solution of that type cannot solve your type.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Sasa kwa haraka haraka tu, in general, hii shida ya ardhi yote kupata hizi shida na kujikuta ziko kwenye aina ya hukumu mbalimbali zilitokana na nini?
Now, quickly, in general, the problem of the land to get those problems and to find them in those type of judgment, what happened?
Kitu cha kwanza, Mungu wakati wa uumbaji, kitu cha kwanza alichokiumba, aliumba mbingu na nchi.
The first thing, God during creation, the first thing he created, he created heaven and earth.
Kwa hiyo kimsingi ardhi ina mawasiliano na mbingu.
So importantly, the land, it has communication with the heaven.
Kwa hiyo ardhi ikikukataa, mbingu zinafunga.
So when the land rejects you, the heavens shut.
Ardhi ikikukubali, mbingu zinafunguka.
When the land accepts you, the heavens open up.
Mbingu ni kama lango,
The heavens, it's like a door gate, a gate of the spiritual realm of your land.
lango la ulimwengu wa roho na ardhi yako. Biblia inasema kisha nikaona mbingu ya kwanza na mbingu ya pili.
The Bible says, I saw the first heaven and the second heaven.
Anasema nikaona mbingu ya kwanza na juu yake tena mbingu ya pili na nchi.
He said, I saw the first heaven and upon it the second heaven.
Kwa hiyo mbingu zinapokea taarifa au zinapokea maelekezo au zinapokea maagizo kutoka kwenye ardhi.
So the heavens, they receive information, they receive instructions, they receive instructions from the land.
Ardhi ikitiwa unajisi, ardhi inaiambia mbingu, funga mvua.
When the land is defiled, the land tells the heavens, shut the rain.
Funga nini? Mvua.
Ardhi ikipewa shida, inaiambia mbingu, hawa watu wanaokaa chini yako wakiinua macho yao, sauti zao, mikono yao, usione, usisikie, funga baraka.
When the land is given problems, it tells the heavens, these people that stay under you, when they lift up their hands and their voices, their hands, that you don't hear and listen, close the blessings.
Ardhi ukikosea inaiambia mbingu, huyu mtu funga uzao.
The land, when you're wrong against it, it tells the heavens, this person, close the offspring.
Huyu akitembea chini yako
When this one walks under you,
awakiwe na jua la utosi, kila atakakoenda jua limpige utosi wake.
the sun shall shine upon them wherever they go. The sun shall hit their forehead.
Kila unakoenda mambo ni magumu, yako kama chuma hivi.
When you see things are hard as metal,
Kila kitu chako kigumu, mbingu zimefunga, jua la utosi linakupiga.
everything of yours is hard. The heavens have shut, and then the sun is hitting your head.
Ukifanya vizuri, mbingu zinaiambia, ardhi inaiambia mbingu, huyu mtu achilia mvua ya baraka.
When you perform well, the land tells the heavens, this person release the rain of blessing.
Wewe kila unakoenda kwako ni unyevu.
Wherever you go, it is moist and good morning.
Is good morning. Kila mahali good morning. Kwa hiyo mbingu
So the heavens,
zinapokea maelekezo kutoka kwenye nchi.
they receive instructions from the land.
Mungu akaumba mbingu na nini? Na nchi.
God created the heavens and earth.
Kwenye Mwanzo 1:1. Soma.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Umeona hapo mwanzo. Hii mwanzo anaiongelea hapa sio mwanzo ya uumbaji huu wa pili.
In the beginning that they speak of is not the beginning of this first creation.
Hii ya sasa ni restoration ya pili baada ya Nuhu.
It is the second restoration after Noah.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created heaven and earth.
Angesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi, maana yake ilikuwa ni udongo ulioungana.
If he said in the beginning, God created the heavens and the land, it means it was the soil that was connected.
Lakini ukishasikia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ili nchi iitwe nchi, kuna mambo lazima uyakute.
When you say the beginning, God created the heavens and earth, that the land is called the land. There are things that you must find.
Cha kwanza utakutana na ardhi, udongo uliokusanyika ukaitwa ardhi.
First of all, you find the land, the soil that is gathered and called the land, that is called an earth.
Lakini ili iitwe nchi lazima pawe na utawala, wawe na watu, ndio inaitwa nchi.
They must be ruling, there must be people. That is when it's called the earth.
Ardhi sio nchi.
The land is not the earth.
Nchi ni ardhi inayokaliwa na watu na yenye mipaka kihalali, ndio inaitwa nchi.
The earth is the land that people are settled on and it has boundaries. That is called the earth.
Kwa unaposikia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, maana yake nchi ilikuwa ina watu, ilikuwa watu wanaishi, wanakula, wanatembea, kila kitu kinaendelea.
When you hear that in the beginning, God created the heavens and earth. It means the earth was with people, and people were living there, and they ate, and they walked, and then everything that was going on.
Lakini baadaye nchi ikawa ukiwa, maana yake watu wakawafuta, ikabaki ardhi.
But later, the earth was lonely. It means people wiped them, and then the land remained there.
Alafu ndipo roho
And then that's when the spirit, it came upon them.
ikaja juu. Sasa ile mbingu na nchi ya kwanza ndio utamkutana yule Lilith.
The heavens and earth, the first one,
Nani?
Lilith.
Lilith. Akaumba mbingu na nini?
And he created the heavens and earth.
Watu, kila kitu kilikuwepo, lakini kikaharibiwa chote.
Everything was there. But it was all destroyed.
Alafu Mungu akarudia mara ya pili, inaitwa restoration, first restoration.
And then God repeated for the second time. And then it was called first restoration.
Akachukua roho wa Bwana akatua juu ya vilindi vya maji.
And he took the spirit of the Lord and he settled on the surface, in the water surface.
Vilindi maanake ni maji ya mbali, kama ni bahari yameganda kule.
It is like it was stuck there. Ice.
Vilindi ni maji ya mbali sana ya kina kirefu, kwa sababu huku kote yamekauka, ila maji yamebaki kule.
It is the faraway waters of deep waters, because it is all dried up.
Yule roho akakaa juu ya vilindi.
So the spirit settled upon the waters, and God started to speak.
Alafu Mungu akaanza kusema. Ndio maana Mungu mara ya pili haumbi.
That's why God, the second time, he doesn't create.
Mungu anaamsha, anafanya restoration, anasema neno.
He awakens and does restoration.
Biblia inasema kwenye Yohana sura ile ya kwanza inasema neno akafanyika mwili naye akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa mwana kama utukufu wa Baba yeye aliye juu.
And he speaks the word. The word says in John chapter 1, the word was made flesh, and he abided with us. And we saw the glory of the Son as the glory of the Father that is above.
Neno akafanyika mwili.
The word was made flesh.
Kwa hiyo Mungu hivi vitu alikuwa amevisize, vipo lakini vimekufa.
So God sees these things. They were there, but they were dead.
Kwa hiyo Mungu ili aviamshe aliachilia uhai, lakini hakuviumba, alishaviumba.
So that God awakens it and he released life. But he didn't create them. He can sleep out.
Ndio maana wakati wa restoration ya kwanza Mungu haumbi.
That's why during first restoration, God doesn't create. No.
Mungu anaviactivate.
God activates them.
Ndio maana akawa anasema na iwe mwanga, ukawa mwanga, na iwe jua, na iwe nyota, na iwe wanyama wa porini, anaviactivate.
That's why it says, let there be light. And there was light. Let there be light. Let the stars, let there be creatures.
Lakini alipofika kwa mtu akagundua yule mtu aliyemuumba wa kwanza wote hawapo, hawezi kuwa active hawa, inabidi amuumbe mwingine wa kiume ambaye ana mfano.
But when it was to man, he recognized the man that he created firstly, they were all not there. They cannot be active. He had to create another one, a male one, that is of image like him.
Kabidi sasa huu udongo umeshakuwa active, umeshatakaswa, hauna tena hatia ya dhambi ili kuleta uovu.
And the soil was active. It was cleansed. It has no guilt of sin to bring sin.
Akabidi achukue tope alitengeneze, ampulizie mtu vumbi, pumzi ya uhai, akawa mtu, akaitwa Adamu.
So he had to take the soil and made it up, and then to blow into man the breath of life. And he became man, and he was called Adam.
Lakini Adamu kwenye ile active,
But Adam in being active,
ile active, huyu mtu alikuwepo mwanzo, ila kwenye second anatengenezwa upya.
this man was there in the beginning. But in the second he was made afresh.
Na yeye anapotengenezwa upya hamtaki yule mwanamke wake wa kwanza ni Lilith,
When he was activated, he doesn't want the first woman, that is Lilith,
kwa sababu hakuwa mtii na alisababisha nchi yote ikawa ukiwa na nchi ikapigwa kwa sababu yake, na akachiti akaenda kwa Lucifer akazaa naye.
because she wasn't obedient. And she caused the whole land to be lonely. And it was attacked because of her. And she floated and went to Lucifer and brought Lucifer.
Kwa hiyo Adamu anaporudi anasema yule mwanamke wa kwanza simtaki, utakaa mwenyewe bustanini.
So when Adam came back and said, that first woman, I don't want her, and stayed alone in the garden.
Na Mungu akasema no, sasa wewe umekuwa peke yako, tukufanyie msaidizi wa kufanana na wewe.
And God said, no, you alone. We should give you a helper that is like you.
Maana yake yule wa kwanza hakufanana na Adamu, alikuwa na mission ya upande wa adui mpaka nchi yote ikapotea,
It means the first one wasn't like Adam. She had a mission of the enemy's side until the whole land was lost.
ardhi ikageuka, kapigana na kila kitu na kila kitu kikafutika.
And the land turned. And everything was wiped off.
Amina.
Amen.
Kwa alipokuwa imekuwa active,
So when it was active, Adam said, it's better I be alone.
Adamu akasema bora niwe mwenyewe. Mungu akasema no, nitakufanyia wa kufanana na wewe.
Said, I'll make one to be like you.
Kuna vitu atafanana na wewe.
There are things that should be like you.
Mpaka usingizi alipotokea akamwangalia akasema huyu sio yule, huyu sasa.
When she appeared and looked at her, said, this one.
Acha ile nchi ya kwanza na wanadamu wake walipita, lakini huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu.
Say, this one. The first with the man passed. But say, this is my bone within bone, my flesh within my flesh.
Kilichomgharimu Adamu ni kwamba either ni yeye makosa yake au huyu mwanamke aliyemwambia, ni kutokuwa na taarifa kamili kutoka kwa mmewe.
What costed Adam? It was that either it was his wrong deeds or the woman that told him. It's not having complete information from Adam told Eve.
Adamu alimwambia Eva, Mungu alituambia tusile matunda ya mti wa mema na mabaya, wala kwenye bustani hapakuwa na mti wa katikati.
God told us not to eat the fruits of the tree of good and life. And there was no middle tree.
Sababu katikati ya bustani kulikuwa na miti mingi tu.
But in the midst of the garden, there were a lot of trees.
Kulikuwa na ujuzi wa mema na mabaya, kulikuwa na mti wa
There was the one of wisdom of good and knowledge.
mauti, kulikuwa na mti utakula utakufa hakika, kulikuwa na miti mingi, hakupakuwa na mti wa katikati.
There was one of death. There's the one that you die surely. There were a lot of trees. There was no tree in the midst.
Ila alimwambia usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na siku utakayokula utakufa hakika.
But he told her, do not eat the fruits of the tree of the knowledge of good and evil. On the day you eat, you shall surely die.
Haya maelekezo alikuwa nayo Adamu kutoka kwa Mungu.
These instructions, Adam had them from God.
Eva hakuwepo, alipewa Adamu.
Eve was not there. Adam was the one that was given.
Taarifa unayompa mke wako ndo atakayoenda nayo.
The news that you give your wife is the one that she'll move with.
Wanaume wengi wanashindwa kuambia a detail wake zao, wanaonekana wana maswali mengi, anataka kuelewa.
A lot of men fail to tell in details their wives. They have a lot of questions they want to understand.
Mke wako akipata taarifa ambayo haijakamilika, itakuwa rahisi kuiuza familia.
Your wife, when she gets the information that is not complete, it will be easy to sell the family.
Mwelezee, muulize, umeelewa?
Instruct them and ask them, do you understand?
Ndio. Lakini wengine wanakuambia ndio, kumbe hajaelewa, akili zinawaza vipodozi.
Others say yes, but they've not understood.
Umeelewa nini?
What have you understood?
Rudia. Ah, we naona nisumbua. Nimesema hivi, hivi na hivi na hivi. Umeelewa?
I say this and this.
Rudia.
Have you understood? Repeat.
Umesema hivi. Anaweza akarudia hata mara tatu anakosea. Manake Eva hakuwa na taarifa ya kutosha kutoka kwa mmeo ambaye aliipata kutoka kwa Mungu.
It means Eve didn't have enough information from the husband.
Au alikuwa nayo lakini aliisahau.
That is the husband that got from God. Or she had them, but she forgot it.
Lakini okay, Eva hakuwa na taarifa ya kutosha. Huyu Adamu baada ya kuungana na huyu mwanamke, nini kilisababisha asahau maelekezo ya Mungu afuate ya mkewe?
Eve didn't have enough information. Adam, after connecting with this woman, what made him forget the instructions of God and follow his wife?
Haya basi wewe hana taarifa. Huyu mhusika kwa nini alisahau?
And this concerned her. Why did she forget?
Alisahau kwa sababu mwanamke yeyote akishaingia kwenye veini na mifupa yako, mwanaume hana nguvu ya kiroho kuliko mwanamke.
She forgot because any woman, when she gets into your vein and bones, the man is powerless spiritually than the woman.
Mwanamke ameumbwa mara mbili.
The woman is created double.
Ameumbwa uumbaji wa kwanza na akaumbwa uumbaji wa pili.
She is created first creation and created the second creation.
Manake mwanamke ana mara mbili ya uhai kuliko mwanaume.
It means the woman has twice the creation than man.
Ndio maana mwanamke anaweza kukaa siku 7 asife sababu ya maziwa yake.
That's why the woman can stay 7 days without dying because of the milk.
Lakini mwanaume siku 3 ngapi anaweza akafa.
But the man in 3 or 7 days will die.
Mwanamke anachelewa kufa, lakini mwanaume anakufa haraka.
The woman delayed to die. But the man dies quickly.
Hata kwenye maisha ya kawaida wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake, sababu yeye amepewa uwezo mara mbili.
Even in normal life, men die earlier than the women. Because he is given ability twice, double it. The chance to torture yourself.
Amina.
Amen.
Sasa chanzo, nikiacha hayo maelezo, nataka tu nikulete hapa.
Now the source, after being created like that, that's the one was made through the dust of the land.
Baada ya kuumbwa hivyo, ndio maana mtu akafanywa kwa mavumbi ya ardhi. Lakini chanzo cha hii hukumu sasa, narukia vitu.
But the source of the judgment, the source of this judgment,
Chanzo cha hii hukumu ni pale kwenye Mwanzo 4. Ardhi ilikuwa na shida.
The land didn't have problems.
Makosa yameshatendeka
The wrong deeds were already done
ya kula tunda na kadhalika, lakini ardhi kama ardhi yenyewe ilikuwa bado inatetea watu wake wenyeji.
of eating the fruits and more. But the land as the land, it was still defending its people.
Haikuwa na shida na mtu anaitwa mwanadamu.
It had no problem with the person called man.
Haikuwa na shida. Ardhi kama ardhi yenyewe haikuwa na shida.
The land as the land has no problem.
Hii ilikuwa ni between God and man.
It was between God and man.
Ilikuwa ni between God and man. Ardhi yenyewe ilikuwa haihusiki.
The land wasn't concerned.
Lakini alikuja kuingiza ardhi kwenye ile case ni mtoto wa Adam.
But the one that came to put the land in that case is the child of Adam.
Lakini toka mwanzo makosa yote haya yote yalikuwa hajawahi kuhusisha ardhi.
But since the beginning, all wrong deeds, all of this, were never concerned about the land.
Lakini aliyekuja kuifanya ardhi ianze kuitwa ardhi ya hukumu ni watoto wa nani?
But the one that made the land to be called the land of judgment is the children of Adam.
Wa Adamu. Na kama hawa watoto wa Adamu wasingeleta hii shida, bado watu wangeishi muda mrefu bila kufa.
And if these children of Adam wouldn't have brought this problem, people would live a long time without dying.
Sababu baada ya dhambi watu waliendelea kuishi miaka 900, miaka 800, miaka 100 ngapi, na ardhi haina shida nao.
After Adam, people continued to live 900 years, 800 years, and the land had no problem with them.
Lakini baada ya watoto wa Adam ambaye ni Kain kuingiza hii shida kwenye ardhi, ardhi ndio ikaanza kufungua mdomo kuwa inawameza ovyo ovyo bila utaratibu.
But after the children of Adam, that is Cain, putting this problem into the land, and the land started opening up its lips and swallowing them without protocol.
Na baada ya hapo ardhi inavyozidi kufanyiwa dhambi ndivyo inavyozidi kupunguza muda wa kuwalinda watu wake wasiliwe au wasimezwe.
After that, as the land continued to be mixed, it decreased the time to guard its people not to be swallowed.
Kadri uovu unavyoongezeka, ardhi ndio inavyozidi kula watu wenye umri mdogo.
The more the sin increased, that is how the land continued to devour people at a young age.
Zamani uovu ulivyokuwa mdogo, ulivyokuwa mchache, ardhi ilikuwa imezi watu wenye umri mdogo.
Back then when years still small, the land didn't swallow people at a young age.
Watu walikuwa wanaweza kuishi miaka 500, 700, 800 pamoja na ile yote.
People could live 500 years, 700 years, 800 years.
Lakini kadri uovu ulivyokuwa unaongezeka, ardhi ikaendelea kupunguza muda wa watu kusurvive, watu kuishi.
The more the sin increased, the land continued to decrease the time of people to survive.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpigie Yesu makofi mengi.
The next week I'll lift it up
Ongeza makofi kama umebarikiwa na siku ya leo. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
and increase the
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class and never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right in the flesh are drawn by the right point.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is power